Sawa kabisa.
Hii inaweza ikawa ni breaking news tukaita hivyo, lakini ifahamike hivyo tu kwa sababu nimeona watu mbalimbali kupitia mitandao yao ya kijamii, Instagram kule kumechafuka, Twitter pia kumechafuka, lakini pia hata ukienda Clubhouse kule sasa hivi kuna mijadala inaendelea kuhusiana na taarifa hii ambayo tumeipokea dakika 5-10 zilizopita.
Ndiyo. Na Twitter. Yes.
Naomba kusoma barua hii, inatoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa kwa vyombo vya habari. Naomba kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania kuwa leo tarehe 6 Januari mwaka 2022 nimeandika barua kwenda kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzuru nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huu ni binafsi na hiari na nimefanya kwa kuzingatia kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Pia nakala ya barua yangu hiyo ya kujiuzuru nimeiwasilisha kwa Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua stahili kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika ili kuwezesha mchakato wa kumpata spika mwingine uweze kuanza. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali kwa ujumla, wananchi wa jimbo langu la Kongwa na Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa katika kipindi chote nilipokuwa spika wa bunge letu tukufu. Mungu ibariki Tanzania. Alafu chini kuna sahihi ya Job Yustino Ndugai tarehe 6 Januari mwaka 2022.
Baada ya yale mambo ambayo yalikuwa yakiendelea takriban kama wiki hivi mpaka leo hii, bwana wewe, kelele zimekuwa nyingi, mambo yamekuwa mengi, kila mtu anazungumza hili.
Kila mtu anazungumza hili, zungumza lile. Spika kaheshimu maamuzi pengine ya watu kwa sababu asilimia kubwa wanamuomba bwana, hebu jiuzuru.
Jiuzuru. Wow.
Wako watu wengi sana wakosoaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko nchi zingine. Mimi nimeona, nilikuwa napita pita hasa kwenye Twitter kule, naona watu mbalimbali wameandika kwenye mitandao ya kijamii juu ya taarifa hii ambayo kwa namna moja au nyingine kila mtu anaweza akaizungumza kwa vile ambavyo anaona yeye ni sahihi kuzungumza, au sio?
Ni jambo ambalo amelichukua na inawezekana limemchukua muda mrefu pia, na baada ya haya mambo yote kuwa katika mchakato kama ulivyoelezwa, na watu wengi sana wamezungumza, wabunge wakiwepo pia makatibu, wenye viti wamezungumza sana kwamba wanataka ajiuzuru, na Gwajima kazungumza muda si mrefu. Kwa hiyo inawezekana pia ni maamuzi ambayo yamechukua na yeye muda mrefu kidogo haku.
Baadaye tutakuwa na mjadala mpana pale kwenye Joto la Dunia. Tutazungumza pia na mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Najaribu pia kumtafuta hapa wakili msomi Hamza Jabiri kutoka Avis Lego pale Dar es Salaam.
Sawa.
Atuambie sasa nini kinakwenda kufanyika pale bungeni Dodoma kwa sasa, taratibu zikoje za kikanuni na kisheria. Tutafahamu na tutakuwa na mjadala mpana baadaye pale kwenye Joto la Dunia.